Fayma ama Rayvanny ambaye ni baby mama wake Rayvanny ama mzazi mwenza wa Rayvanny ameamua kumove on completely, yani kutokana na yale yote ambayo yametokea. Na hivi karibuni pia nilikusogezea story kuonyesha ni namna gani Fayma amekerekwa na kuandika kila kitu na kusema kwamba hapo amezungumza kwa ufupi tu, ipo siku atazungumza kwa urefu. Lakini zaidi alimlaumu sana Rayvanny kwa kuonyesha namna gani ameumizwa na maisha ambayo ameyachagua yeye kuyaishi, na akaamua kujitoa kabisa, na yeye akamwambia akae mbali na yeye kwa mita 100, kwa maana ya kwamba yeye sasa hivi anadili na maisha yake pamoja na kumlea mtoto wake. Sasa ameendelea kuandika kwenye Instagram page yake kupitia Insta story, na hii ameandika kwa namna ambayo imeonyesha ni design fulani hivi amekubaliana na yote, lakini zaidi amewapa watu ushauri kwa wale ambao wamepitia ama wanapitia ama watapitia vipindi kama hivi hapa, namna ya kufanya. Unafahamu kuna wahangwa wengi sana, sio kwa habari ya mahusiano tu, hata kwa habari ya maisha ya kawaida. Mtu unaweza kukutana na jambo gumu kiasi cha kwamba mpaka ukashindwa kujua kwamba nafanya nini, naendelea vipi. Na watu wengi sana wanakuwa most of the time wanakuwa wanakata tamaa sana, yani wanashindwa kujua kwamba nanyanyukaje na pigaje hatua tena, na wengi wanaishia tu kuacha kuendelea mbele kwa namna moja ama nyingine kutokana na vitu ambavyo anavipitia. Lakini Fayma yeye katika hile ambalo amelipitia amepata mbinu ya kumfanya endelee kuishi vizuri, lakini pia hiyo mbinu ametushirikisha na sisi kwa namna moja ama nyingine kwamba katika hali yoyote ile, katika maisha ya kawaida kuna vitu vingi ambavyo hauwezi ukaviepuka kuvipitia. Kupitia Insta story yake nitakusomea vitu ambavyo ameviandika, lakini pia baadaye nitakukumbusha siku za hivi karibuni jumbe chache ambazo alizishare kwenye Insta story yake kumzungumzia Rayvanny kwa namna ambavyo amemuumiza. Nilikusogezea hii story lakini huenda haukupata kusikiliza vizuri. Sasa nitakusomea hizo jumbe, lakini zaidi unaweza ukafuatilia story zetu ama ukafuatilia habari zetu, utakutana na hiyo habari, utaweza kusikiliza kwa undani zaidi, maana nilikusogezea mahali hapa. Kupitia Insta story yake Rayvanny ameandika, katika vipindi vyote vya maisha yako, hakikisha kipindi cha taabu unamshukuru Mungu zaidi ya kumuomba na kuhuzunika. Ni kipindi hiki utamjua rafiki au ndugu wa ukweli. Hiyo ni zawadi na ufunuo Mungu anakupa ili kipindi hicho kikipita uwe makini. Akaendelea kwa kusema, makini na wale utakaowaamini na utakaotumia muda wako pamoja nao, na makini kutorudi nyuma kwenye maamuzi na matendo yako. Hakuna kipindi kinachodumu milele katika maisha. Yote ni mapito, kama tu ilivyo jana, hata leo ikifika kesho itakuwa ni mapito. Tujifunze kukubali hali mbalimbali na kushukuru kipindi cha taabu kama tu cha mafanikio, maana yote ni mitihani. Kiukweli kabisa mafanikio ni mtihani mkubwa kuliko kufeli. La msingi ni kuangalia waliokuzunguka kabla na wakati wa vipindi hivyo. Akaendelea kusema, nothing is permanent. Watu wanabadilika kuliko misimu ya hali ya hewa. La msingi usihuzunike ukasahau kushukuru. Ikishapita utajua it was a golden opportunity, golden lesson, and what you are left with is real golden people, not plated. Yani anamaanisha kwamba katika vipindi vyote vya maisha yako kuna vipindi vingi, yani kuna vipindi mbalimbali. Na hapa mwishoni ameandika kwamba watu wanabadilika kuliko misimu ya hali ya hewa, kwamba yani hata ile misimu ya hali ya hewa inachelewa sana kubadilika kuliko watu. Yule mdhaniaye ndiye kumbe siye. Na litakapo kutokea gumu lolote, na hata marafiki zako pia utakuta wanakutenga au kukuadhibu. Baada ya wao kukushauri na kukutia moyo, wao pia wanakuwa ni fimbo ya kukuchapia. Kwa hiyo unakuwa unashindwa kuelewa kwamba niende wapi. Sasa Fayma hapa kwenye ujumbe wake ukiutazama vizuri ama ukiusoma vizuri, utapata kuelewa kwamba amemaanisha vitu vingi sana. Lakini yote katika yote ni kutokana na hali ambayo ameipitia yeye kama yeye. Hivyo anawaasa wengine watakapopitia katika hali kama hizi wasihuzunike, wafahamu kwamba hiki ndio kipindi ambacho natakiwa kumshukuru Mungu zaidi na kumuomba kuliko kuhuzunika na kulalamika, kwamba katika kipindi chochote kile Yani unatakiwa umshukuru Mungu, unajua, lakini zaidi unapopitia katika mapito unatakiwa umshukuru Mungu zaidi, kwa sababu hilo pia Mungu amepanga ulipitie. Unaona? Kwa amesema kabisa katika vipindi vyote vya maisha yako hakikisha kipindi cha taabu unamshukuru Mungu zaidi na kumuomba kuliko kuhuzunika. Kwa labda huenda yeye katika kipindi hiki ametumia zaidi muda kumshukuru Mungu kuliko kuhuzunika na kulalamika. Na ndio maana hata alivyoposti zile nani, I mean, alivyoposti zile jumbe zake, aliposti kana kwamba alitaka tu kuwaweka watu aware, wajue kitu gani kinachoendelea, lakini zaidi aliona ni bora basi niongee. Unajua mtu anapoandika kitu sio kwamba anapenda, ni kwamba tu anaona bora niandike, huenda basi ndo itakuwa pona yangu, ama ndo itakuwa nafuu ama uweni, ama kidogo atapata amani katika moyo wake. Hata Wema Sepetu alishawahi kusema kwamba mimi ukiona nimezungumza kitu basi jua kwamba inakuwa ni afadhali kuzungumza kuliko kubaki nalo. Nikilitoa hivi ndo moyo wangu unakuwa na amani. Kwa hiyo huenda Fayma naye ameamua kuzungumza vile ili moyo wake upate amani, usiuzike, japo sio sana. Amesema pale amezungumza kwa ufupi, ipo siku atazungumza kwa kirefu zaidi. Lakini kuna wale watu ambao walimponda akamwambia kwamba Fayma, kwani kulikuwa na ulazima gani wa wewe kuanika mambo haya kwenye mtandao? Kwa nini usingekaa na mzazi mwenzako? Lakini pia kuna ndugu ambao wanafahamu mahusiano yenu, mngekaa nao na kumalizana tofauti zenu. Hata kama sio kumaliza, basi muwekane sawa, umwambie kabisa kwamba umekerekwa, utoe hasira zako zote kwake na maisha mengine yaendelee kuliko kuexpose. Kwa sababu kusema kweli watu wengi sana walikuwa wanajua Fayma na Rayvanny wameachana muda mrefu sana, lakini kwa hizi jumbe ambazo ameziandika hivi karibuni inadhihirisha kwamba bado alikuwa labda wanaendelea na mahusiano japo sio kivile, lakini zaidi ya uhusiano wao ulikuwa wa co-parent, yani kwamba hata mtoto wake pia alikuwa yani kwa namna moja ama nyingine ilikuwa ni malezi kwa habari ya mtoto tu, lakini hapo namuona kabisa amesha nawa mikono kwamba hata kwa habari ya mtoto anamchukua mtoto wake, kwa sababu yeye mwenyewe ameivunja familia yake kwa mikono yake. Kwao ameandika vitu vingi sana, na hata kwenye ujumbe huu wa leo pia anatuasa kwamba ni katika kipindi hiki hapo cha mapito ama cha taabu ndo utapata kujua rafiki na ndugu wa kweli ni yupi. Na hiyo ndo zawadi ya ufunuo ambayo Mungu anakupa ili kipindi hicho kikipita uwe makini kwamba kuna hivi vipindi ambavyo vinapita kweli kabisa, ukivipitia unajifunza vitu vingi sana, na kikisha pita kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe unabadilika, kwamba kuna vitu yani vile ambavyo umejifunza, kuna vitu automatically mwenyewe unabadilika na unakuwa makini hasa katika huko ambako unaelekea, ili asijirudie hayo ambayo yalitokea na kukupa taabu. Unaona, akaendelea kusema uwe makini na wale utakaowaamini na utakaowatumia muda wako pamoja nao, na makini kutokurudi nyuma kwenye maamuzi na matendo yako. Ameendelea kusisitiza. Lakini zaidi hapa kwenye paragrafu ya 3 ameandika tujifunze kukubali hali mbalimbali na kushukuru kipindi cha taabu kama tu mafanikio, maana yote ni mitihani. Unaona, kwa bado anaendelea kutia watu moyo kwamba yani kuna vipindi mbalimbali na lazima uvipitie, kwa maana ya kwamba hauwezi ukakwepa kipindi chochote kile. Yani hilo ni jaribu lako. Kwa unachotakiwa ni kumshukuru Mungu katika kipindi cha taabu kama tu kipindi cha mafanikio ambavyo huwa unamshukuru Mungu, kwa maana ya kwamba tujifunze kukubali hali mbalimbali and nothing is permanent katika hayo ambayo unayapitia. Yani inatakiwa uelewe kwamba hakuna jambo ambalo linadumu, ni vipindi tu, yani temporary, yani ni vipindi vya muda mfupi tu, ni baadaye kila kitu kinapita na wewe mwenyewe unaendelea na maisha yako kama kawaida, ila ni vipindi tu ambavyo vikitokea unatakiwa uwe makini sana. Fayma siku za hivi karibuni alipata kulalamika kuhusiana na Rayvanny, akaandika maneno mengi sana. Mojawapo aliandika usinifanye mtu mjinga kwa ajili ya manufaa yako, na akasema kwamba amekaa kimya kwa muda mrefu, lakini sasa hivi inatosha na hawezi tena kufanywa mjinga. Akaendelea kwa kusema kwamba nasema tena, njia ya Mungu ni mfupi, mtakaposikia ukweli kutoka kwangu kila mtu atawachukia wanaume. Kwa hiyo anamaanisha kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo Rayvanny amemfanyia, na siku atakapozungumza yote, hakika hutokaa ukampenda mwanaume, ni kwamba wewe utamchukia tu kwa namna moja ama nyingine. Na alimwambia kabisa kwamba ataendelea yeye na maisha yake, amechoka kudanganywa, hahitaji tena kudanganywa, ataendelea yeye na maisha yake na mtoto wake, hahitaji tena kufanywa mjinga, na akampa go ahead ya kuendelea na huyo ambaye yuko naye sasa hivi na amzalie watoto pia, kwa sababu ameshindwa kuilinda familia yake na mambo yake mabaya. Kila siku amekuwa mstari wa mbele kuwadhalilisha katika jamii, anasahau ana mtoto ambaye anasoma. Je, kule anaposoma wenzake watamwangalia kwa sura gani na mambo mengine kama hayo. Leo hii Fayma amekuja kutia watu moyo kwamba Katika kipindi chochote unachokipitia basi tambua kwamba hivyo ni vipindi tu mbalimbali katika maisha, na unachotakiwa kufanya ni kumshukuru Mungu zaidi ya kuhuzunika. Mtazamo wako ni upi? Drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph ni.